Katibu huyo amesema mambo yamebadilika kutokana na uwepo wa maadhimisho hayo. Nyakati hizi masuala mbalimbali yaliyokuwa changamoto kwa wanawake yamewekwa sawa, hivyo kuondoa kero zilizokuwa zikiwakabili.
Kule tulikotoka ilikuwa ni ngumu sana mwanamke kutambulika katika jamii kwa nafasi alionayo, na watu wengi walijua kwamba mama kama mama kazi yake kubwa ni kuitunza familia na kumhudumia baba tu. Lakini mwanamke huyu alikuwa hana nafasi ya kupaza sauti mahala popote. Na wakati mwingi tulikuwa tunaweza kuonewa, tulikuwa tunatendewa vitendo ambavyo havistahili, tulikuwa tunanyanyaswa kupita kiasi, lakini mwanamke ulikuwa huna nafasi ya kusema lolote mahala popote na wakati wowote. Wakati wote ilikuwa ni wewe ni mtu wa kunyamaza tu. Kupitia vikao mbalimbali vya katika kudai haki za wanawake, hatua tuliofikia sasa tumekuwa na nafasi kubwa katika jamii ya kuweza kushauri jambo na kuweza kulisimamia jambo na hatimaye mafanikio makubwa yakapatikana katika jamii. Na ukweli usiopingika, pale tulipoanza kupata nafasi, japo tuliipata nafasi kwa kudai, hakika palikuwa na mafanikio makubwa katika jamii ambayo sisi kama wanawake tunaisimamia. Wewe utakuwa ni shahidi. Ukienda kuchukulia swala zima kuhusu elimu, ilikuwa ni vigumu sana kwa mtoto wa kike kupata elimu. Yaani hata kuanzia hiyo elimu ya msingi ilikuwa ni vigumu, waliokuwa wanaenda ni watoto wa kiume kupata elimu ya form 4, ya maana elimu ya sekondari hadi elimu ya chuo kikuu, ilikuwa ni nafasi ambayo wamepata upendeleo watoto wa kiume tu. Lakini kwa sasa hata watoto wa kike pia tumepata nafasi. Watoto wa kike wanasoma kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari hata vyuo vikuu.
Lakini je, vipi kuhusu mwamko wa wanawake kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho ya siku hiyo? Hili linaashiria nini?
Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Usione wale wanawake wakiwa wamejaa jana pale. Wale wanawake wameandaliwa. Katika kuandaa wanawake ni pamoja wale wanawake wameshapata elimu ya kutambua nafasi walionayo kama wanawake. Na katika kutambua nafasi kama wanawake walionayo, walitambua umuhimu wa siku yao kama wanawake wa Tanzania ambao kimsingi tulikuwa tunaungana na wanawake wa dunia nzima. Na ndio maana unakuta katika lile eneo la Mlimani City watu walijaa sana. Na hiyo yote katika kushangilia siku yao. Pale hawakulazimishwa, isipokuwa wanawake wameandaliwa kwa maana kwamba kila mwanamke anatakiwa kutambua thamani alionayo kama mwanamke. Kwa hiyo wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, niseme wanawake wa Tanzania wanatambua nafasi walionayo wanawake wenyewe katika jamii ambayo inawazunguka. Na ndio maana ukienda kuangalia watu waliojaa kule nje jana, ilikuwa sio kusikiliza tu hotuba ya mama makamu wa rais. Watu walikuwa huko pale busy kufanya biashara katika mpango wa kupunguza umaskini na kukuza uchumi. Mtu anaona kabisa ile siku kwake ni fursa kufanya biashara, na unakuta watu wametoka na biashara zao, wamekuja pale walikuwa wanauza. Kuna watu wanauza nguo, kuna watu wanauza vyakula, kuna watu wanauza, yani kila mmoja unakuta yuko busy, anawajibika kwa sehemu yake kuitumia ile fursa ya wakati ule. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani wanawake wamekuwa na uelewa mpana zaidi, na pale tulikuwa tunapima mafanikio yetu kama sisi wanawake wa Tanzania. Kwa kweli mimi niseme, kwa kweli inatia moyo sana. Inatia moyo sana. Na ndio maana unakuta ile hakuna mwanamke ambaye ulimwona na huzuni ile siku ya jana. Wanawake wote wana furaha.
Lakini Bi Grace, kuna baadhi ya watu kwenye jamii bado hawajapata uelewa wa umuhimu wa usawa kwa wote. Nini kifanyike?
Ifikia hatua mimi niseme niombe jamii kukubali mabadiliko. Lazima tukubali kubadilika. Na niseme pande zote mbili. Kuna wako wachache ambao kimsingi yeye anaamini kwamba bila mwanaume hawezi kukimbia. Wapo. Yaani bila mwanaume siwezi kupiga hatua. Wapo. Lakini wako wanawake wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu wao waliamua kujisimamia katika mpango wa kupunguza umaskini na kukuza uchumi. Wapo waliofanikiwa. Na niseme leo unakuta kabisa wako wakandarasi wanawake wanasimamia ujenzi wa madaraja, ujenzi wa mashule, ujenzi yani wa majengo mbalimbali, ni wanawake. Na unaona kabisa wamepiga hatua za kimaendeleo kwa kasi kubwa.
Wako wanaume hawaamini ya kwamba sisi wanawake tuna uwezo wa kuharakisha maendeleo katika jamii. Mimi nafikiri ni imani potofu. Ifikia hatua sasa hawa wanaume wanahitaji kupata elimu ya kwamba wanapaswa kutupa nafasi sisi kama wanawake kujisimamia kiuchumi, sisi tunaweza.
Kutoka Dar es Salaam, Alfred Kavishe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.